Tuko na kampeni ya usomaji wa vitabu kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, na juzi tulikuwa na watu wa Oysterbay pale, tunaendelea na hili zoezi la kuhamasisha kusoma vitabu, na tunaandaa jono ya usomaji wa vitabu, na ndio maana mnaona hapa na nimevaa kaka na kujificha kwenye mazi, au ndio mawazo ambayo yuko nayo, na anaingia contract kubwa kubwa duniani, lakini siri yake anasema, aliulizwa yeye hajasoma mambo ya satellite mara nini, kwa nini anaweza kurusha na satellite? Anasema mimi vyote. Kwa ndugu zangu, hakuna favor kubwa tunaweza kuifanya kama kusoma vitabu. Kwa mfano, na kitabu hapa kinafundisha masuala mazima ya fedha, Cash Flow Quadrant. Nani amekisoma kitabu cha Cash Flow Quadrant? Ambaye amekisoma nimpe zawadi. Nani amekisoma hiki? Bado eh? Blaza amekisoma? Ulikiona? Unaitwa nani? Malime. Hebu tumpigie makofi. Alau ameshakiona. Tumpigie makofi tafadhali. At least ameshaona, si ndio? Hiki kitabu kinakufundisha kujua mzunguko wa pesa. Ndugu zangu, hapa kuna mtu anaweza kaongea Kichina. Inawezekana hamna mtu anayeongea Kichina, si ndio? Ni kwa sababu hujawahi kujifunza kuhusu Kichina. Hata pesa. Ndio maana mtoto wa mfanyabiashara mkubwa ana miaka 14 anaijua hela kuliko mtu mwenye miaka 50 ambaye hajawahi kufanya biashara. Kwa sababu gani? Amejifunza kwa wazazi wake, anamuona akienda benki anaongea nini. Yaani mfanyabiashara ambaye ameshajulikana benki kwamba anajua kucheza na hela, anapiga simu hata hajazi fomu. Nahitaji milioni 70 zije hapa na zinakuja bila kujaza fomu. Biashara ukikopa alafu uzungushi ule mkopo ni balaa. Kwa mfano ukakopa milioni 20, unafikiri unarudisha shilingi ngapi? Paka mkopo kaishi. Inaweza kafika 30, au unasemaje kiongozi? Paka 30. Sasa jiulize hiyo hela wewe hujaizungusha. Kimahesabu kibiashara unakuwa kula hasara. Ila mfanyabiashara akichukua milioni 20 utashangaa ndani ya muda huo uliomkopesha imeshakuwa milioni 200. Hiyo milioni 20 hiyo hiyo ameshaizungusha. Sasa ka kitabu haka kanakupa mawazo mawili matatu ukafunguka. Elimu haina ubaguzi. Uwe Mwafrika, uwe Muhindi, uwe Mzungu, wewe chukua tu maarifa. Na ndio maana Waafrika wapo matajiri, Wahindi wapo matajiri na wazungu wapo matajiri, kwa sababu elimu haichagui. Yaani vyenye thamani sana huwa vikali kwa nini jamani? Kwa macho haya ya kawaida vinaonekana kwa akili ya ndani sana. Vitu vyenye thamani kubwa sana. Nani anajua gari gani alikuwa anaendesha Mandela mpaka sasa hivi? Ushakuona gari la Mandela au nyumba aliyokuwa anakaa? Lakini dunia nzima inajua jina Mandela. Mtu akifika Marekani leo New York akajitambulisha mimi ni mjukuu wa Mandela, popote pale atapokelewa kwa sababu ya heshima yule mzee. Kwa hiyo tengeneza jina zaidi. Tengeneza nini jamani? Tengeneza jina. Unaweza kuwa mtu maarufu kwa kuwa askari magereza tu. Unatengeneza platform, yani unajiuliza hivi, what can I add? What can I do to become the best? Sawa? What can I do to become the best katika mambo yako ya kila siku. Na ndio maana kuna kitabu kimoja kinaitwa Atomic Habits. Sijui kama kipo hapa. Atomic Habits ni kitabu ambacho kinafundisha hiki hapa. Ni kitabu kinachofundisha improvement, kwamba kila siku mnaboresha kitu kidogo kidogo, hata kama ni kidogo sana, msione kama ni kidogo sana. Keep improving. Baada ya muda utajitofautisha na watu wengine wote. Ni sawa na mtu ambaye leo anakula apple, kesho anakula chungwa. Yaani anaweza asione no, notice chochote, lakini baada ya muda yeye anakuwa na afya nzuri, hamuoni kama anaugua. Kumbe ni zile tabia zake za kila siku. Alafu mwingine kidogo kidogo, maana anakula kuku, yani nani mavitu ya ajabu ajabu, baada ya muda unaona anaanza kuvimba sehemu fulani. Kwa negotiate, kwa mfano labda mtu ametekwa na magaidi, wanataka pesa. Yeye alikuwa anafanya kazi ya kunegotiate. Namna gani magaidi wamwachie wa mtu. Sasa soma kitabu hiki jinsi ya kuwa negotiator. Mazingira kama magumu na negotiate vipi? Utashangaa jambo linatangazwa kwenye Umoja wa Mataifa una apply. Alafu unaonekana una akili wewe peke yako umeshasoma kitabu. Utaulizwa swali wewe peke yako kwa sababu umekisoma kitabu hiki unajua. Si mnamwona jamaa yetu amefariki juzi huyu Ndugulile, alikuwa ameshachaguliwa kuwa director wa WHO Afrika nzima, si ndio? Madokta ni wangapi hapa Tanzania? Wako wengi, lakini jamaa aliiona fursa akaichangamkia. Hata nyinyi wenyewe mnachangamkia opportunities. Changamkia opportunities. Unaweza kushangaa mshahara wako ulionao leo hii unageuka mara 100 kwa kuapply tu jambo fulani kwa sababu ya ujasiri ulionao. Na hakuna kila kitu kinachomtia ujasiri mtu kama vitabu. Yaani ukitaka kuwa mtu mwenye confidence fulani hivi, utashangaa tu unateuliwa ni vitabu. Ukienda kwenye vikao hukai kimya. Unanyosha mkono. Kiongozi unamtuma mtu kwenye kikao anakaa asubuhi mpaka jioni haongei. Tena Kiingereza, labda mkutano unaendeshwa kwa Kiingereza. Wanakuambia anything sir. Anasema nothing, continue, continue. Si ndio? Continue. Mpaka saa ngapi, si ndio? Kumbe hana cha kuzungumza.
Eh. Eh. Aka kitabu kanasema How to Stop Worrying and Start Living. Ndugu zangu wenzetu wazungu kwa mfano akiwa kwenye usafiri ameshika kitabu anajifunza. Utazani hana simu. Wengine watu wako na simu ila yeye yuko anajisomea. Kumbe anatafuta idea. Wanaheshimu idea sio kawaida. Ndio maana kuna kitu kinachoitwa intellectual property. Intellectual property maana yake kwamba mawazo yanalindwa kisheria. Mnapata kitu, si ndio? Eh. Yes. Maana sasa hivi nimealikwa Ikulu jamani, kwa sababu ya haya mambo ya usomaji wa vitabu. Naenda kupiga sasa kwenye baraza la mawaziri. Sasa mambo ya kusoma tu vitabu. Kuna kitabu hapa kinafundisha jinsi ya kuishi maisha marefu. Wajapani wana siri yao ya kuishi maisha marefu. Wameandika kitabu hiki. Hakuna nchi duniani wanaoishi maisha marefu kama Japani, especially kuna kakisiwa kadogo fulani. Yaani ukifika unakuta wazee wa miaka kama ni genius au sio genius. Au ujue ugenius wake uko sehemu gani. Kwa sababu hamna mtoto anayezaliwa ambaye sio genius. Ila tunamharibu mtoto sisi wenyewe kwa kutomgundua mapema. Kumbe alitakiwa mcheza mpira, wewe unampeleka mambo mengine. Kama Ronaldo. Ronaldo wazazi wake anataka awe mfanyabiashara. Yeye akienda shuleni akifika tu nyumbani anatupa madaftari, anafungua friji, anachukua ndizi, anaruka, anaenda kwenye mpira. Ilipofika miaka 12 wakamshindwa, wakamwambia basi tumwache. Miaka 16 ashakuwa pro. Manchester United walipofanya trip kwenda kule Ureno, Portugal, kwenda kucheza mpira wa kirafiki, wakamuona yule bwana mdogo. Wachezaji kwenye ndege wanamsumbua Manchester United, coach alikuwa Sir Alex Ferguson. Tunaomba kijana yule msign up. Ikatumwa ndege kwenda kumchukua yeye na mama yake na mwanasheria. Akaenda kusaini mkataba. Kwa hiyo kama una kipaji ndugu yangu usikadharau. Wangapi tunajijua kabisa kipaji chako kiko sehemu gani? Hebu tunyoshe mkono jamani. Mwenye kipaji hapa. Madam unaitwa nani? Tayari. Kiongozi unamjua vizuri tayari. Umefanya naye kazi kwa muda fulani. Kipaji chake ni nini? Ala kipaji gani? Eh? Au tufanye diagnosis. Maana tunafanya pia diagnosis ya kujua kipaji gani kiko sehemu gani. Kwa hiyo ndugu zanguni, namalizia kiongozi dakika 5 tu tutakuwa nimemaliza kabisa. Tutakuwa nimemaliza dakika 5, tutakuwa nimemaliza kabisa.
Nakupa dakika 5 mzee, dakika 5.
Asante sana. Asante sana kiongozi. Mpigie makofi bosi, ameshaona umuhimu wa usomaji wa vitabu. How to Get Whatever You Want. Hiki kitabu ndio kilinisababisha mimi nilipomaliza chuo nikajiajiri mwenyewe. Kitabu hiki hapa. How to Get Whatever You Want. Jinsi ya kupata kitu unacho.